Karibu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10, na mashabiki wa Yanga wanatambia rekodi yao ya kutopoteza michezo ya 48 mfululizo ya ligi kuu, na ukiwagusa tu wanakuambia kwamba jambo hilo. Lakini sasa wanakwenda kukutana uso kwa uso na moja kati ya timu ambayo haijawahi kuachia pointi tatu kwao ndani ya rekodi hiyo. Pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mapema saa 12 na dakika 15 jioni, vinara wa ligi kuu Yanga watakabilisha Mbeya City, ambapo itaungana na Simba kuwa timu pekee ambazo hazijawahi kuachia pointi tatu mbele ya Yanga kuanzia msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga kila ilipokutana na Mbeya City walijikuta wakigawana pointi moja moja katika kila mchezo kama ilivyokuwa kwa wekundu wa Msimbazi, na leo watakutana tena katika mchezo wa kwanza wa msimu huu. Yanga iko katika kiwango bora kabisa ikisaka kuboresha rekodi yake ya kutopoteza michezo katika mechi 48 mfululizo za ligi zilizopita, huku kwa msimu huu Yanga imecheza mechi mbili, imecheza mechi 11 za ligi, imeshinda 9 na kutoka sare mara mbili tu. Inakutana na Mbeya City ambayo inatoka kuivimbia Simba katika sare ya bao 1-1 kule kwao jijini Mbeya. Kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi anaujua ubora wa Mbeya City na kocha Mganda Abdalla Mubiru ambaye ameirudisha kwenye fomu timu ya Mbeya City kuanzia kuwa timu ngumu kufunguka, ingawa msimu huu ilishapoteza mechi mbili msimu huu ikiwa katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuelekea katika mchezo huo, Yanga itamkosa kiungo wake fundi Faisal Salum ambaye anatumikia kadi za njano, lakini habari njema kwao ni kurejea kwa Stephane Aziz Ki aliyemaliza adhabu yake na kufungiwa mechi tatu tangu juzi alikuwa mazoezini na wenzake huko Avic Town. Sambamba na huyo wengine, kiungo Yannick Bangala aliyekuwa akitumikia adhabu ya kadi za njano na kipa wao namba 1 Djigui Diarra alienda kuitumikia timu ya taifa ya Mali, nao wamerejea baada ya kuikosa mechi iliyopita na wanarejea kundini na winga Bernard Morrison. Mbeya City watashuka kwenye uwanja wa Mkapa wakitegemea kasi ya mshambuliaji wao Sixtus Sabilo anayeshika nafasi ya pili katika ufungaji akiwa na mabao 7 akizidiwa bao 1 na kinara wa mabao mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Mbali na Sabilo, Yanga wanatakiwa kuwa makini na kiungo Awadhi Juma na mshambuliaji wao wa zamani Tariq Sefu ambaye aliwatibulia Simba katikati ya wiki hii. Akizungumzia mchezo huo, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze yeye alisema wanajua wanaenda kukutana na Mbeya City ambayo ni mshindani mgumu, lakini wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata pointi kwenye mchezo huo. Kaze alisema Mbeya City ina matokeo mazuri ambayo yanawabeba wakiingia kwenye mchezo huo ambao utakuwa mgumu kutokana na rekodi ya timu hizo mbili zinapokutana. Akizungumzia kwa upande wa kutopoteza michezo kati ya mechi 48, Kaze alisema ni kutokana na kutodharau kila timu ambayo wanakutana nayo. Upande wa kocha wa msaidizi wa Mbeya City Anthony Mwamlima alisema licha ya kuwasili Dar es Salaam kwa basi juzi Alhamisi, jana Ijumaa walifanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo kuhakikisha wanapata pointi muhimu. Namnukuu, tunajua wamefanya maandalizi makubwa na sisi tumeandaa kikosi chetu vizuri kupata matokeo mazuri, na kubwa zaidi ni wachezaji wetu waamke vizuri na wajiandae kwa ajili ya mchezo ili tuweze kupata matokeo ambayo yatakuwa bora zaidi kwetu, alisema kocha msaidizi wa Mbeya City Adam Mwamlima.